Ninasikitika sana na nitumie hadhara hii kusema huu uvumi na taharuki ambayo inazushwa na wananchi ambao sijui lengo lao ni nini, lakini tumeshafahamu kwamba wao wanatokea mlengo upi na wanataka kuharibu na kuonyesha kwamba wananchi hawatawaliki. Sio kwetu Mbulu. Mifano iliyotokea ameitoa mwenyekiti ya uvamizi wa wageni au watu ambao watambuliki wanavamiwa, tumesema huo sio ustaarabu. Tunaomba, tumeona watu ambao hatuwafahamu, hatuwaelewi, tutoe taarifa kwenye uongozi, tupeleke taarifa kwenye kata au mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kijiji, wapo watendaji, lakini wapo pia polisi kata ambao wako kwenye maeneo kuhakikisha kwamba usalama wetu uko salama. Niwaombe chonde chonde Wanambulu, tunajitengenezea sifa ambayo ni chafu sana, inaenda kutuharibia wilaya yetu. Hatuna sababu ya kuvamia watu. Tumepokea jana ushuhuda wa watu walikuwa wanatoka wilaya ya Mkalama, wameenda tu kwa shughuli za kijamii, wameenda kwenye sherehe. Wakati wa kurudi wamepita shortcut. Sasa wamepita shortcut ili warudi Arusha. Katikati ya njia wakapata bahati mbaya, gari imepata pancha. Wameshuka kutafuta msaada, bahati mbaya wananchi wamesogea pale, oh, wewe nyinyi kina nani, mnatafuta nini? Nyinyi ndio wachukua figo za watu. Kweli sio ustaarabu hata kidogo. Matokeo yake wameumizwa wale watu, lakini pia gari yao waliokuwa wanaitumia kwa usafiri imechomwa moto. Tunahesabikaje au tunaonekanaje mbele ya uso wa dunia, mbele ya uso wa Tanzania, mbele ya mkoa wetu wa Manyara, kwamba Mbulu sisi ndio tunaona kwamba kila mtu ni adui? Hapana. Kwa tunatoa maelekezo kwamba viongozi kuanzia wenye viti wa vijiji, waheshimiwa madiwani, kukaa na kufanya mikutano ya hadhara na kuondoa hii taharuki kwa wananchi, ili tuendelee kukaa kwa amani na kila mtu afanye kazi yake, anayepita apite. Manake hata mimi sasa kama gari ya serikali ikienda sehemu, kuna eneo la Bargish kulitokea tukio, nimekwenda kule na gari ya serikali ina bendera. Nimewaambia wananchi, jamani, hebu tulizeni taharuki, tunawafuatilia hawa watu, tumeambiwa ni watumishi, tumekuja kuwaona. Mimi mwenyewe mkuu wa wilaya nikazingirwa. Hii sio sahihi hata kidogo. Hatujafikia hapo. Nchi yetu ni nchi ya amani, na sisi tunatakiwa kuiona amani tulionayo leo kwamba ndio tunu yetu. Tunapoenda kuipoteza amani kwa taharuki zisizokuwa za msingi, tutakaribisha na maadui. Na wapo maadui ambao wana mbinu ya kuhakikisha kwamba amani yetu ya Tanzania inatoweka. Sasa tukiruhusu tu kwa namna hiyo, tayari tumekaribisha adui. Ninawaomba sana sana sana. Tena nashukuru kwamba vyombo vya habari viko hapa. Hebu tuachane na hiyo biashara ya kuvamia watu. Nchi yetu ina uhuru, kila mtu anatembea, anakwenda popote, anafanya lolote bila kuvunja sheria. Kwa hiyo mnapoona kwamba huyu hamuelewi, mchukueni mpeleke kwenye uongozi, atafanyiwa tathmini, atahojiwa, tutapata majibu. Hakuna sababu ya kuchukua sheria mkononi, mnapiga fimbo, mwingine alichomwa mkuki sijui, mnawasha magari ya watu moto. Jamani, gari ni kitu cha thamani sana. Hebu tuangalie na mwenzetu au wenzetu ambao tunawatia hasara hiyo bila sababu. Sasa hivi wale watu, mmoja ni mtumishi, ni nesi wa hospitali ya Tengeru kule Arusha, lakini sasa hivi amelazwa pale Aidom kwa majeruhi aliyoyapata. Tunasomekaje Mbulu? Tunasomekaje Mbulu? Hatujafikia hapo, si ndio ndugu zangu? Basi kwa mkutano huu ninawaomba salamu hizo zifike. Tuache taharuki, tuendelee kufanya kazi. Lakini tumesema masuala ya usalama ni kila mtu ahakikisha anamlinda mwenzie na kumchunga mwenzie. Tuwe pia na tahadhari kwa ajili ya watoto wetu. Tunasikia taarifa watoto watoto. Basi watoto wetu wanapokwenda shule waende kwa makundi, lakini pia na wazazi wawasindikize. Kusindikiza huko sio kwamba ndio sababu ya kuleta taharuki, hapana. Ni kuhakikisha kwamba watoto wako salama. Na mtoto wa mwenzio ni mtoto wako pia, si ndio jamani eh?